Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unaweza ukaketi mahali ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Na leo tutamwomba Mungu, amen. Ya, na najisikia kwamba tukamwombe Mungu sana leo. Na kwa sababu tutaenda kumwomba Mungu sana, kuna vitu vichache nataka tuviangalie. Jana nilisema tusome kitabu cha Nehemia, alafu nikaishia hapo, si ndio? Ya, na tukukisoma tukaishia kusoma eneo lingine kwenye kitabu cha Isaya. Sasa naomba tuangalie kitabu cha Nehemia. Nehemia sura ya kwanza, tutaanzia mstari wa kwanza. Maandiko yanasema, habari za Nehemia mwana wa Hakalia. Ikawa katika mwezi wa Kisleu mwaka wa 20, nilipokuwa Shushani ngomeni, Hanani mmoja wa ndugu zangu akanijia, yeye na watu wengine waliotoka Yuda. Nami nikawauliza habari za Wayahudi waliopona, hao watu wa uhamisho waliosalia, na habari za Yerusalemu. Wakaniambia, watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashtumu, tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha. Kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Nikasema, nakusihi, e Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu, mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano na rehema zake kwa hao wampendao na kuzishika amri zake, tega sikio lako, macho yako yakafumbuke, upate kuyasikiliza maombi ya mtumishi wako ninayoomba mbele zako wakati huu mchana na usiku, kwa ajili ya wana wa Israeli watumishi wako, hapo ninapoziungama dhambi za wana wa Israeli tulizozifanya juu yako. Naam, mimi na nyumba ya baba yangu tumefanya dhambi, tumetenda maovu mengi juu yako, wala hatukuzishika amri wala sheria wala hukumu ulizoamuru Musa mtumishi wako. Na kuomba likumbuke neno lile uliloamuru Musa mtumishi wako ukisema, mkikosa nitawatawanya kati ya mataifa. Bali mkirudi mimi na kuzishika amri zangu na kuzitenda, watu wako waliofukuzwa wajapokuwa katika pande za mwisho za mbingu, hata hivyo nitawakusanya kutoka huko na kuwaleta mpaka mahali pale nilipopachagua ili kuliweka jina langu hapo. Mstari wa 10. Basi watu hao ni watumishi wako na watu wako uliowakomboa kwa uweza wako mwingi na kwa mkono hodari. E Bwana, nakusihi litege sikio lako ukayasikie maombi ya mtumishi wako na maombi ya watumishi wako wanaofurahi kulicha jina lako na kuomba na sana. Unifanikishe mimi mtumishi wako leo, ukanijalie rehema mbele ya mtu huyu, maana nalikuwa mnyweshaji wa mfalme. Sema amen. Sema amen. Jana nilianza kwa kuelekeza kuhusiana na mzigo wa kubeba mzigo wa kimungu au kubeba mzigo wa Mungu ndani yako. Amen. Na tukawa tumeishia kwenye kujifunza kidogo tu, alafu tukaenda kwenye kitabu cha Isaya. Amen. Sasa kuna kitu kimoja ambacho nataka nikizungumze afu then tukaombe. Amen. Kwenye mstari ule wa kwanza wa tatu, sura ya kwanza mstari wa 3. Wakaniambia watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashutumu, tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha. Kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Amen. Sasa nataka tuangalie kitu gani kinatokea unapopokea mzigo wa kimungu ndani yako. Kitu gani kinatokea? Mara zote kunapokuwa na mzigo wa kimungu ndani yako, kuna kitu utaanza kukiexperience. Mungu anapoweka mzigo ndani yako kwa ajili ya familia, anapoweka mzigo ndani yako kwa ajili ya ofisi yako, anapoweka mzigo ndani yako kwa ajili ya kanisa, anapoweka mzigo ndani yako kwa ajili ya taifa, kuna jambo utaanza kulisikia ndani yako. Maandiko yanasema Nehemia aliposikia habari za uhamishoni, vitu gani vimetendeka kwenye taifa lake, vitu gani vinaendelea kwenye taifa lake, hali ya taifa lake ilivyo. Maandiko yanasema akasikia habari ya kwamba taifa lake, mji wake umeharibiwa, taifa limeharibika. Maandiko yanasema wakaniambia watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi. Nao inawezekana ikawa ni hali ya familia yako, ikawa ni hali ya dhiki nyingi. Inawezekana hali ya ndoa yako inaweza ikawa hali ya dhiki nyingi. Maandiko yanasema walikuwa katika hali ya dhiki nyingi na mashutumu. Sema shutumu au shutuma. Amen. Kwa utaona maandiko yanasema taifa lilikuwa katika hali ya shutuma. Hali ilikuwa mbaya, maneno yanaenea mabaya kuhusiana na taifa. Unaweza ukakaa mahali na ukawa unasikia vitu vibaya ambavyo vinaendelea kuhusiana na ndugu zako. Unasikia ndugu yako fulani sasa hivi anavuta bangi mno. Mtoto wako sasa hivi ni mlevi mno. So wakati we unatafuta kuwa na furaha, unasikia habari mbaya za ndugu zako. Wakati unatafuta kuwa na furaha, unasikia habari mbaya kwenye ofisi yako. Mara unasikia kuna mashtaka fulani yanaendelea kuhusiana na kazi yako. Wangapi wananielewa ninachoongea? Na mara zote shetani huwa anaitwa mshtaki wa ndugu zetu. Anaitwa nani? Mshtaki. So shetani ana tabia ya kuleta mashtaka. Sometimes kuna jambo umelifanya ovu, shetani anapenda akushtaki kwa watu. Shetani atapenda akushtaki kwa Mungu, na shetani atapenda akushtaki kwa nafsi yako. Na ndio maana mtu akishakosea, mashtaka yanaanzaga kwanza kwenye nafsi yake. Kwa nini yanaanza kwenye nafsi yako? Kwa sababu shetani wakati ule anakushtaki. Kwa sababu shetani ni mshtaki. Shetani akikushtaki kwenye nafsi yako, unaanza kujisikia hukumu. Anaenda anakushtaki pia kwa Mungu. Anasema angalia yule mama ambaye alikuwa yuko sawa, sasa hivi hayuko sawa. Angalia yule binti ambaye alionekana yuko vizuri, sasa hivi hayuko vizuri. Alafu vile vile shetani anatushtaki kwa watu. Na ndio maana kuna jambo ukikosea, wale adui zako wanalichukua lile jambo lililokosea, wanalibeba kama mashtaka. Wanatamani ile habari mbaya ienee kila mahali. Wanaanza kueneza habari zako mbaya, habari zako za kufeli, habari zako za biashara ambazo hazijaenda vizuri. Kwa sababu gani? Shetani ni mshtaki. Nao utaona hapa maandiko yanasema Nehemia akasikia habari za shutuma kwa habari ya mji wake. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Sasa mara baada ya kusikia hizi habari za shutuma, alafu tena maandiko yanasema akasikia habari nyingine ya kwamba ukuta wa Jerusalem umebomolewa. Maana yake wahalifu wanaweza wakaingia kwenye mji wakati wowote. Maana yake nini? Maana yake sasa hivi hatuna usalama kwenye mji wetu. Ukuta umefanya nini? Umebomolewa. Zamani ili wawe salama ndani ya ngome walikuwa wana tabia ya kujenga nini? Ukuta. Wanajizungushia ukuta kwenye mji. Watu wote wanakaa ndani ya ngome. So kama ukuta unakuwa umebomolewa, maana yake wanyama hatari wanaweza wakaingia kwenye mji. Maana yake adui sasa hivi wana direct access, wana uwezo wa kupenya kwenye mji. Wangapi wananielewa ninachoongea? Now aliposikia hizi habari, maandiko yanasema mstari unaofuata, Nehemia akaanza kuomboleza. Wakati unapoona hali mbaya ya familia yako, unajisikiaje ndani? Unaposikia habari mbaya kwenye taifa lako, unajisikiaje ndani?
Unaposikia habari mbaya kwamba sasa hivi kanisa fulani limeharibiwa, unajisikiaje ndani? Nehemia anasema hivi, niliposikia habari hizi, angalia mstari unaofuata. Anasema wakati niliposikia maneno hayo nikaketi. Maana yake nguvu zikaniisha. Maana yake ndani yangu hazikusalia nguvu, nikaketi. Ni vibaya sana unaposikia habari za ndugu zako wanaendelea vibaya na unacheka. Ni watu waovu peke yao ambao wakisikia habari za ndugu zao wanaendelea vibaya wanaanza kusherekea. Wanasema sasa hivi mambo yamekaa sawa. Afadhali alikuwa anajidai na afadhali amepata ajali. Afadhali sasa hivi angekufa kabisa. Kuna mtu anaelewa ninachoongea? Mara zote maadui wana tabia ya kufurahia mabaya yanapotupata. Mara zote wana tabia ya kufurahia. Nasema adui yako hatafurahia mabaya yako. Nasema adui yako hatafurahia hatari zinazokupata katika jina la Yesu, kwa sababu Bwana atakuponya na hatari zote. Nasema Bwana hataruhusu adui zako wafurahi juu yako. Nasema Bwana hataruhusu adui zako wafurahi juu yako. Adui yoyote wa taifa hili hata kaa atakula na kula na kufurahi katika jina la Yesu aliye hai. Nasema adui yoyote wa Tanzania hata kaa mahali akafurahi kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema amen kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema Nehemia akakaa chini, cha kwanza akalia. Mara zote unapopokea mzigo ndani yako, kitu kinachotokea ni kulia. Utaanza kulia, E Bwana, kumbuka ndugu zangu. E Bwana, nibariki kwenye biashara zangu, nikasaidie familia, kwa sababu ndani yako kuna mzigo. Nehemia akaubeba mzigo wa taifa kwenye mabega yake. Kwa nini anaubeba mzigo wa taifa kwenye mabega yake? Kwa sababu aliposikia tu ndani yake alibebeshwa mzigo. Mara zote Mungu akitaka kuleta ukombozi kwenye familia, kuna mtu atambebesha mzigo. Anapotaka kuleta ukombozi kwa ndugu zako, kuna mtu atabebeshwa mzigo. Musa wakati yuko mbali kabisa, ameondoka amekimbia Misri, Mungu akamfuata kule kule aliko. Alipomfuata, maandiko yanasema Mungu akamwambia, nimesikia kilio cha ndugu zako, nimesikia kilio cha watu wangu, nimesikia kilio cha Israeli. Maandiko yanasema Mungu akamtwisha Musa mzigo wa taifa. Mzigo wa kulikomboa taifa ulikuwa kwenye mabega ya mtu mmoja anaitwa Musa. Mara zote Mungu ana tabia ya kutafuta mtu ambaye atamtumia kubadilisha jamii yake, atamtumia kubadilisha familia, atamtumia kubadilisha taifa. Nasema huyo mtu utakuwa ni wewe katika jina la Yesu. Nasema huyo mtu utakuwa ni wewe katika jina la Yesu. E Bwana, unapotafuta mtu utakayemtumia kwenye familia yangu, e Bwana, niwe mimi katika jina la Yesu. Kama kuna mtu ambaye utamtumia kuleta mabadiliko kwenye ukoo wangu, kuondoa umaskini kwenye familia yangu, e Bwana, ukanifanye kuwa mimi katika jina la Yesu. E Bwana, ukanifanye kuwa mimi katika jina la Yesu. Sikiliza, Mungu ana tabia ya kubebesha mtu mmoja mzigo. So sometimes utajiona ndani yako kuna hali ya kutokutulia. Unatamani utulie, unajikuta ndani yako no, hapana, hebu ngoja nifanye biashara, at least pale nyumbani nikapatengeneze, at least ndugu zangu wakasome, at least familia yangu. Unapoanza kusikia kitu cha namna hiyo, maana yake mageuzi ya wakati huo yapo ndani yako. Maana yake Mungu anataka abadilishe familia yako, na wewe ndio mkono wa Mungu wa kubadilisha hiyo familia. Mwambie jirani yako, wewe ndio mkono wa Mungu. Mwambie wewe ndio mkono wa Mungu. Haijalishi hali yako ulionayo sasa. Sometimes unaweza ukajiangalia, mbona kama sina fedha? Hapana, usijiangalie hali ulionayo. Mungu atakupa fedha katika jina la Yesu. Nasema tena, Mungu atakupa fedha katika jina la Yesu. Chochote ambacho Mungu atakubebesha, maana yake kipo kwenye uwezo wako. Unanielewa ninachoongea? Unanielewa ninachoongea? Sometimes utaangalia, mbona kama ndugu zangu wote hakuna mtu ambaye anaweza akanipa mtaji. Nani atanichangia? Mungu ataanza na wewe kidogo kidogo.
Kuna mahali atakuwa anakupeleka. Nasema mdogo mdogo, nasema utafika mahali Mungu anapotaka. Haijalishi ulivyo, haijalishi ulicho nacho, nasema Bwana atakutumia kwa hicho hicho ulicho nacho. Mungu akumwambia Musa, sasa hivi nenda kajifunze judo, kajifunze kung fu, kajifunze ubondia, kwa sababu unaenda kukomboa ndugu zako. Akasema Musa, una nini mkononi? Hilo ndo lilikuwa swali. Kwa sababu tayari nimeshakupa mzigo, sasa hivi una nini mkononi? Sometimes Mungu hatatafuta chochote ili uweze kusaidia familia yako, ili uweze kulisaidia taifa. Mungu anakuuliza una nini mkononi? Una nini? Sema amen kama unanielewa. Katika taifa la Israeli kulikuwa na mwanamke mmoja ambaye alikuwa ni mke wa nabii. Maandiko yanasema yule mama alikuwa na mume wake. Huyu nabii ambaye ni mume wake alikopa madeni, alikopa fedha, akawa na madeni kila mahali. Wale watu wanaomdai wakaja wakasema, sasa tunaenda kuchukua watoto, kwa sababu wakati huo mume wake aliyekopa amekopa madeni, amekufa. Wangapi wananielewa ninachoongea? Aliyekopa amefanya nini? Amebaki mama na watoto, na wale wanaodai wamekuja msibani. Baada ya msiba kuisha, wanasema sasa kuna madeni ambayo mume wako anadaiwa, na ili tufidie madeni yetu tutachukua watoto wako wawe watumwa. Wangapi wananielewa? Mwanamke akasema no, no, no. Itakuwaje watoto wangu wawe watumwa? Maandiko yanasema akakumbuka neno moja, mume wake alikuwa anamtumikiaga mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Elisha. Maandiko yanasema akaenda kwa nabii Elisha. Alipoenda akaenda kumpa habari. Akamwambia, sikia, mume wangu amefariki. Lakini sio tu kwamba hiyo ni habari mbaya, lakini kuna habari mbaya ya pili. Ni watoto wangu wanataka wachukuliwe watumwa kwa sababu ya madeni aliyoacha mume wangu. Elisha akasema, mwanamke, una nini kwenye nyumba yako? Akasema, sina kitu. Hebu sema sina kitu. Imagine wakati huyu mwanamke anatakiwa alete ukombozi wa watoto wake, kwa sababu watoto wake wanatakiwa kupigwa bei, na ukombozi wa watoto upo kwa mama, na mama hana pesa, hana mali, hana utajiri. Ili Mungu alete ukombozi hahitaji uwe na masilaha mengi. Wangapi wananielewa ninachoongea? Mungu hahitaji wewe uwe tajiri sana ili alete ukombozi. Hata kama unajiona wewe wa kawaida, nasema Mungu atakutumia wewe kuleta majibu kwenye hiyo familia. Nasema Mungu atakutumia wewe kuleta majibu kwenye huo ukoo. Nasema wewe ndiye utakayebadilisha ndugu zako wote. Kutokea kwako kutakuwa na ukombozi kwenye familia yako yote. Piga kelele, sema haleluya. Piga kelele, sema haleluya. Yule mwanamke akasema, kwenye nyumba yangu nina kachupa kadogo kamafuta. Kadogo kanini? Kamafuta. Elisha akasema, okay, hiyo inatosha. Mwambie jirani yako hiyo inatosha. Mwambie hiyo inatosha. Kuna mmoja utasema, unajua, pale nyumbani kwangu pale nina kamashine tu ambako kanaweza kanisaidia kushona nguo. Hiyo inatosha kuwa tajiri. Hiyo inatosha. Sometimes Mungu nitafanyaje ili nitoke hapa? Nina 50,000 tu, 50,000 nitafanya nini? Huo ndo utakuwa mtaji wa kuanzia. Nasema Bwana ndiye anayetoa nguvu za kupata utajiri. Wao wanataja magari, wao wanaenda kwa waganga, lakini sisi tuna Bwana ambaye anatoa nguvu za kupata utajiri. Na nasema wewe hautakuwa maskini kwa jina la Yesu. Wewe hautakuwa wa kawaida kwa jina la Yesu. Haijalishi hali yako ya sasa, Bwana anakuuliza swali, una nini mkononi? Piga kelele, sema amen kama unanielewa. Piga kelele, sema amen kwa jina la Yesu. Sema mimi ndiye nitakayeitoa familia yangu kwenye umaskini. Sema mimi ndiye nitakayeitoa familia yangu kwenye ulevi. Sema mimi ndiye nitakayeitoa familia yangu kwenye uharibifu. Katika jina la Yesu aliye hai. Nisikilize neno moja. Mungu anatafuta mtu kwenye eneo lolote, anatafutaga mtu. Haangalii vitu alivyo navyo mtu. Mungu atafuti matajiri ili awatumie.
Hatafuti wenye vyeo ili awatumie. Utagundua wazi watu wenye vyeo wana tabia ya kujisahau. Watu wakishapata umaarufu wana tabia ya kujisahau. Watu wakishapata nafasi wana tabia ya kujisahau. Hata viongozi wa serikali tunawachaguaga, si ndio? Lakini unakutaga wanakuja kipindi cha kampeni, na hivi kipindi cha kampeni kimekaribia, utawaona wanakuja mtaani, wanakuja kutusalimia. Hata nimepita tu hapa, nilikuwa napita kidogo nisalimie salimie. Ni msimu umekaribia. Kwa watu wana tabia ya kusahau, sio Mungu. Wanadamu wote wana tabia ya kusahau. Wakishavimbiwa, ameshapata gari, amepata pesa, amepata kila kitu kizuri, anakuja anaweka mikono mfukoni, anaendesha gari yake tinted, imejaa weusi, anapita vumbi anawaachia nyuma. Siku ana shida, wanaoweza kumsaidia ni wale ambao hawana kitu. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Nisikilize, hata wewe uliyeko hapa, usiringe kwa sababu ya vitu au mali. Usiringe kwa sababu ya nafasi. Kesho inakuja, utahitaji huyo mtu ambaye leo unamwona hana kitu. Wewe ambaye unajiona leo una cheo, leo una sifa. Listen to me. Watu wengi wanasema matajiri ndio maskini wanahitaji matajiri, lakini nikwambie ukweli, hata tajiri mwenyewe hajichimbiagi kaburi. Hautakuta maiti ya tajiri imeamka siku hiyo inasema sasa nimeshakufa, ngoja nijichimbie kidogo kaburi. Inachimba kaburi, sasa nizikeni. Umewahi kuona wapi? Wanaoendaga kuchimba makaburi ndio wale wale ambao wanaitwaga wavuta bangi mtaani, wamelewa, wanakuwa wamechoka. Wale. Usidharau mtu kwa sababu ya hali yake. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Usidharau mtu kwa sababu ya nini? Usimdharau mtu kwa sababu unamwona kama yeye hajaokoka vizuri. Usimdharau. Aombi kama sisi, mbona sisi tunaomba sana? Ni kweli unaomba sana, lakini usidharau mtu kwa sababu hajaokoka. Kesho hujui huyo ndo atakuwa mwinjilisti. Kesho hujui kwamba huyo ndo atakuwa pastor. Wewe sio Mungu, wewe sio mwamuzi wa mwisho wa maisha ya watu. Yule mwanamke, maandiko yanasema alikuwa na kachupa kanini? Kamafuta. Akakuwa kakubwa, kalikuwa kadogo. Mungu hahitaji uwe na vitu vingi ili akutumie. Hahitaji uwe maarufu ili aanze kukutumia. Utaanzia hapo hapo. Cha kwanza cha msingi, uwe na mzigo wa Mungu kwa ajili ya watu. Wangapi wananielewa ninachoongea? Elisha akamwambia, sasa sikiliza mwanamke, una vyombo kwenye nyumba yako? Akasema ndio ninavyo. Akasema unavyo vichache vingi? Akasema ninavyo vichache. Akasema nenda ukaazime vyombo vingi kwa majirani zako, alafu ukajifungie kwenye nyumba yako na kachupa kako kadogo kanini? Kamafuta. Nenda kaazime, nenda kaazime vyombo. Yule mwanamke akaenda kwa majirani zake, niazimeni mapipa yaliyo wazi, niazimeni majaba yaliyo wazi, mandoo yaliyo wazi. Unafikiri Mungu alikuwa anahitaji alikuwa anahitaji mafuta mengi? No. Maandiko yanasema kachupa kadogo kanini? Maandiko yanasema akaazima, akajifungia mle ndani, akachukua kale kachupa kama mafuta, akaambiwa weka kidogo kidogo kwenye kila chombo. Maandiko yanasema yule mwanamke akaweka kidogo kwenye kila nini? Kila chombo. Kwenye kila chombo alichoweka mafuta yakafanya nini? Yakajaa. Yakafanya nini? Nasema kutatokea muujiza kwenye hiyo biashara utakayoianza. Haijalishi ni ndogo kiasi gani, haijalishi inadharaulika kiasi gani, nasema Bwana atakuheshimisha kuanzia hapo. Nasema Mungu anayeinuaga watu atainua maisha yako katika jina la Yesu. Nasema kati ya watu ambao watakuwa na historia ya kwamba mkono wa Bwana ndio uliotenda haya, nasema wewe utakuwa mmojawapo. Nasema wewe utakuwa mmojawapo. Nasema wewe utakuwa mmojawapo. Na maandiko yanasema vyombo vyote vikajaa mafuta. Elisha akamwambia mwanamke, sikia mwanamke, chukua haya mafuta nenda ukayauze, alafu kalipe deni. Ukishalipa deni na nyingine iwe ya kwako. Yule mwanamke wakati ule yeye ndo alikuwa maarufu kwa kuuza mafuta. Yametokea wapi hatujui. Tunachojua alikuwa na kachupa kadogo ka mafuta, alafu kale kachupa kadogo ka mafuta akakaweka kwenye vyombo vyake. Ghafla, nasema katika jina la Yesu, maisha yako yatabadilika ghafla. Nasema Mungu wa ghafla atatokea kwenye maisha.
Maisha yako. Aliyebadilisha maisha ya huyu mwanamke mjane atabadilisha maisha yako. Swala ni moja tu, ndani yako unaona nini? Ndani yako unaona nini? Lazima ndugu zangu wakombolewe, watoto wangu hawatauzwa kuwa watumwa, ndugu zangu hawatakaa kwenye ulevi, familia yangu haitakaa kwenye umaskini. Nasema ndugu zangu hawatateseka kukaa kwenye nyumba za jinsi. Mimi nitabadilisha. Wewe ndo unatakiwa ujiambie ndani yako, I'm going to change this family. Naenda kuibadilisha hii familia. Jiambie nafsi yako, kwa mikono yangu na biashara zangu familia yangu itabadilika. Mungu ninakuomba, bariki kazi ya mikono yangu. Mwanamke alijiambia neno moja tu, mimi nasababisha hawa watoto wasiende kuwa watumwa. Na najua ni namna gani naenda kwa nabii wa Bwana. Unapokuja kwenye nyumba ya Bwana, umekuja kulifuata neno la Bwana ambalo litaenda kubadilisha familia yako. Umekuja kulisikia neno ambalo litaenda kubadilisha biashara zako, litabadilisha miradi yako. Utaenda kwenye nyumba yako, nasema Bwana atabadilisha hali ya nyumba yako. Nasema tena, Bwana atabadilisha hali ya nyumba yako. Adui zako hawatakutesa tena, adui zako hawatakuonea tena. Safari ya madeni imefika mwisho, safari ya kuonewa imefika mwisho, safari ya kuteseka imefika mwisho. Jambo ni moja ambalo Bwana analitazama, ndani yako kuna mzigo gani? Nehemia, maandiko yanasema akalia. Alikuwa analia sio kwa sababu alikuwa anateseka. Kumbuka, Nehemia alikuwa anafanya kazi kwenye nyumba ya kifalme na alikuwa mhudumu wa mfalme. Wangapi wananielewa ninachoongea? Mahali popote mfalme anasema nipe maji, Nehemia ndo alikuwa anahusika na hiyo kazi. Alikuwa mnyweshaji wa mfalme. Kwa tafsiri rahisi, manake mfalme akisema naomba nataka juice, Nehemia ndo anatengeneza, ana blend juice, anampelekea mfalme. Nataka maji ya kunywa, Nehemia yuko pale tayari kuleta maji ya kunywa. Wangapi wananielewa ninachoongea? Maana yake nini? Nehemia alikuwa kila mahali ambapo mfalme yupo. Kwa hiyo hakuwa mtu wa kawaida. Alikuwa sio mtu wa kawaida, alikuwa ni mtu anayefanya kazi ikulu. Na sio kazi ikulu tu, alikuwa ni mhudumu maalum wa mfalme. Alikuwa hana shida. Sometimes sio kwamba tunakuwaga na shida nyingi, lakini tunapoliangalia taifa la Tanzania, anasema Mungu, natamani kuona taifa langu linakuwa jinsi. Natamani kuiona haki inatawala. Natamani kuona haki inatawala. Natamani kuona watu wamebarikiwa kwenye hili taifa. Natamani kuona walio wagonjwa kwenye hili taifa wanapokea uponyaji. Natamani kuona hili taifa halitembei kwenye maonezi ya giza. Hiyo ndio shauku yangu. Sio sometimes kwamba tuna shida. Mungu anaangalia burden ulionayo, anaangalia mzigo ulionao. Yesu hakwenda msalabani kwa sababu ya dhambi zake, alienda msalabani kwa sababu ya dhambi zetu. Na tunajifunza kwa Yesu. Sometimes tunabeba mzigo sio kwa sababu tunapenda, tunabeba mzigo kwa sababu tunatamani familia zetu zitoke kwenye matatizo. Tunakuja kuomba sio kwa sababu tunapenda tu. Jamani, kuomba kunachosha sometimes, kwa sababu unapiga kelele tu. Alafu watu wengine wanasema walokole wana kelele. Sometimes wale wanaosema wana kelele wanaendelea kuishi kwa sababu ya maombi yetu. Yes, hata ukisikia mtu anasema walokole wanalialia, sometimes tunalialia kwa sababu ya kwako wewe upone. Kuna watu ukiona wako salama, wako salama kwa sababu ya maombi yako. Kuna ndugu zako wako salama kwa sababu wewe unaomba. Kuna wafanyabiashara wako salama kwa sababu wewe unaomba. Na siku utakapoacha kuomba ndio siku ambapo wanaharibikiwa. Siku utakapoacha kuomba utaona maisha yao yanashuka. Siku utakapoacha kuomba ndio shetani anawapiga wanakufa wote. Nehemia yupo ikulu, analetewa habari, mji wako umeharibiwa, ndugu zako wapo katika hali ya mashutumu, hali ni mbaya. Maandiko yanasema Nehemia aliubeba mzigo. Maandiko yanasema akaketi chini akalia. Maandiko yanasema akaendelea akaomboleza. Yupo kwenye jumba la mfalme, hana shida. Maandiko yanasema akaomboleza, alafu maandiko yanasema akafunga. Sio kwamba aliendelea kuridhika. Nehemia alianza safari ya kumtafuta Mungu kwa ajili ya mji wake. Wangapi wananielewa ninachoongea? Sometimes tukiwa tunaomba hapa, tunaomba kwa ajili ya taifa. Kuna mtu anasema, kwa nini wanajidai wanaomba sana kwa ajili ya Tanzania? Kwani kuna nini? Kwani kuna shida gani? Kwani kuna shida gani? Kwani nisikilize, wewe ndo Mtanzania tunayekuombea.
Sometimes kuna mtu wanajidai wanaomba sana, wanaomba kwamba wanajidai wana mzigo kwa ajili ya taifa. Hatuna mzigo tu kwa ajili ya taifa, tunatamani wewe upone. Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Kuna mtu ananielewa ninachoongea? Heri hizi kelele ambazo zinakufanya uwe salama. Heri hizi kelele ambazo zinafanya maisha yako yawe salama. Sikiliza, kama ndani yako kuna mzigo kwa ajili ya watu, usiutue huo mzigo, ubebe. Sema, Yesu, umenipa mzigo huu ili hawa watu wapone. Umenipa huu mzigo ili familia yangu ipone. Kuna wakati unachukia hali mbaya unayoiona kwenye familia yako, huo ni mzigo. Badala ya kuanza kulalamika kwamba jamani tusaidiane, anza kumwambia Mungu, ninaomba unipe fedha ili nisaidie hii familia. Ninaomba ubariki biashara. Mungu ukiibariki, unajua nitaisaidia familia yangu, nitasaidia hawa ndugu zangu, nitasaidia hawa. Nao wakati unaomba ndipo Mungu anapofungua milango. Wangapi wananielewa? Kuna watu, angalia familia yenu uliotoka. Angalia ndugu zako walivyo. Inawezekana kabisa kwenye familia yako kuna watu ambao ni matajiri, wana fedha, lakini walivyo wachoyo. Kwanza ukionekana tu, sasa hey, amekuja na yeye. Yaani hapa ni shida tu zimeletwa. Now umeshaelewa kwamba hii ndo mtindo ulivyo. Sasa mimi Mungu ukinibariki, nitawasaidia ndugu zangu wale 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 wale. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Mungu anatafuta watu wenye mzigo. Mwanamke mjane alikuwa na mzigo kwa ajili ya watoto wake. Alikuwa na mzigo watoto wake wasigeuke watumwa. Musa alikuwa na mzigo kwa ajili ya taifa lake. Ndugu zangu wapo katika hali ya utumwa. Mungu anasema, Musa, nilikuona tokea siku ya kwanza ulipomuua yule Misri ukamficha kwenye mchanga. Ule ulikuwa ni mzigo wangu, lakini ulijaribu kutumia nguvu zako, ndio maana ulifeli. Lakini sasa hivi nakutuma mimi Mungu na nguvu zangu. Sometimes kuna wakati unajitahidi usaidie familia yako unakwama. Unajitahidi useme nina laki moja hebu nigawane gawane na ndugu zangu. Lakini unakwama, haukwamui umaskini wa familia kwa laki moja. Kuna wakati unatakiwa urudi umwambie Mungu, ninajua wewe ndio unayeweza kutoa nguvu za kupata utajiri. Maandiko yanasema utamkumbuka Bwana Mungu wako kwa sababu ndiye akupae nguvu za kupata utajiri ili alifanye imara agano lake na wewe. Mungu anapotaka kufanya agano na wewe kwa habari ya familia, hata kuacha nyuma kimaisha. Swala ni moja, kusudia ndani kwamba Mungu, nataka kufanya agano na wewe kwa habari ya hii familia. Mimi nitaifanya hii familia ikujue wewe. Ndawaambia wewe ndio uliyenibariki. Wakati wengine wanapeleka ndugu zao kwa waganga, mimi ndawaleta ndugu zangu kwako. Kama Mungu utaniponya, kama Mungu utanibariki, I say yeyote atakayetaka kuambatana na mimi, ndamwambia twende kwanza kwa Yesu wangu. Wakati wengine wanapeleka ndugu zao kwa waganga, wakachanwe chale, wakafanyiwe matambiko, mimi Yesu nitawaleta kwako. E Bwana, bariki biashara yangu, bariki kazi yangu, na utakapo nibariki, e Bwana, nawaleta wafanyabiashara wenzangu kwenye kanisa, nawaleta wafanyakazi wenzangu kwenye nyumba yako. Wale wanapopeleka wao kwa waganga, mimi nitawaleta kwako. Unajua hata kwenye taifa hili kuna wanasiasa kwa sababu wamefanikiwa wanapelekaga wanasiasa wenzao wengine kwa waganga. Mara zote nimesema mwanasiasa yoyote anayetaka kufanikiwa kweli kweli amtegemee Mungu. Danieli alikuwa ni mwanasiasa kwenye siku zake, alikuwa wa pili kutoka kwa mfalme, na maandiko yanasema Danieli alidumu kwa zaidi ya tawala 4. Amekaa akiwa kwenye ufalme. Danieli amekaa. Kitu gani kinamkalisha? Ni Mungu. Maandiko yanasema Daniel alikuwa akimuomba Mungu. Wangapi wananielewa ninachoongea? Na Mungu anaangalia kwenye ile nafasi. Mimi Mungu ukinibariki, ndawaambia ndugu zangu siri yangu ni hii. Utakaponipa maisha marefu, Mungu, ndawaambia ndugu zangu siri ya maisha marefu ni hii. Bwana nipe maisha marefu. We nipe tu maisha marefu. Mgongo wangu usiiname, miguu yangu isikunjike, nisilale kitandani wakawa wananianika juani. We nipe maisha marefu. Nitawaambia watu wema wako, nitawaambia watu uzuri wako, nitawaleta watu kwenye nyumba yako. Si Mungu anataka afanye agano na wewe? Wewe mwambie Mungu agano unalotaka kufanya naye. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Mungu utakaponibariki, ndahakikisha hii familia inabadilika. Ndahakikisha hawa ndugu zangu wanabadilika. Mimi nitakuwa sababu ya ndugu zangu kubadilika.
Sometimes Mungu anatafuta kwenye ukoo mzima, anakuta waabudu mizimu, waabudu mashetani, watu wanaoenda kwa waganga. Anatafuta angalau apate dada mmoja, apate mama mmoja, apate brother mmoja. Huyu brother anasema mimi Mungu ndaileta hii familia kwako. Wangapi wananielewa? Wangapi wananielewa? Mungu anamfuata Nehemia kwenye jumba la kifalme. Mungu mara zote haangalii mtu yuko wapi, anafuata popote. Na leo Mungu anakufuata wewe katika jina la Yesu. Anakufuata wewe katika jina la Yesu. Mungu anataka alete agano na wewe kwa ajili ya hiyo familia. Je, uko tayari kwenda na Bwana kwenye hiyo familia? Je, uko tayari kwenda na Bwana kwenye hiyo biashara? Mungu anatamani afanye agano na wewe kwa habari ya watoto wako. Je, uko tayari kufanya naye agano? Wakati wengine wanafanya agano na mashetani kwa habari ya watoto wao, wewe unafanya agano na nani kwa habari ya watoto wako? Unamwambiaga nani kwamba unajua kuna watu ambao watoto wao wote wana watoto 8, wana watoto 7, wana watoto 5, wote wamewakabidhi kwa mashetani. Wote wamechanachwana, wote wamevalishwa hirizi nyeusi, wakitoa nguo ni aibu. Wengine wamevalishwa ngozi za nyoka, ngozi za paka, za namna zote, wamevaa viunoni. Na ukikutana nao ni warembo usoni. Lakini sikiliza, wewe Mungu anakuuliza, uko tayari kufanya agano na mimi? Uko tayari kufanya agano? Anasema, Mungu anasema nipe, nipe, nipe mimi niwe sababu ya familia yako kubarikiwa. Hicho ndicho Mungu anachokitafuta. Kuna mzigo ambao anakubebesha. Anapokubebesha huo mzigo, Mungu anataka wewe ndio ufanyike kwa njia kwenye hilo taifa. Mungu anataka wewe ndio uwe njia kwenye hiyo familia. Mungu anataka wewe ndio uwe njia kwenye hiyo jamii inayokuzunguka. Watu watakapokuwa wanakuangalia wanasema yule dada, aya. Kama kuna watu waliookoka, yule kaka, kama kuna familia iliyookoka, ile familia I say ni kama mbinguni duniani. So Mungu ana tabia ya kutafuta watu ambao watakuwa ni sample, watakaobeba vilivyo vya kwake. Nehemia yupo uhamishoni, amekaa huko. Maandiko yanasema Mungu akawa anasema naye, mji wako umeharibiwa. Sometimes inawezekana ukawa umejisahau. Mungu anasema na wewe, taifa lako linapotea. Angalia, watekaji wanakuwa na nguvu kwenye nchi, wanatishia tishia watu. Eti taifa linakuwa linatetemeka kwa sababu ya watekaji. Watekaji ambao wanakula wali kama wewe, wanakula nyama kama wewe, wanavuta pumzi unayovuta wewe. Mungu anatafuta watu wenye wivu ambao watasema Bwana inatosha, au watekaji inatosha. Anatafuta Nehemia mmoja ambaye ataenda kuujenga ukuta mahali ulipobomoka. Ataenda kulalamika kwa habari ya taifa linapoharibika. Anatafuta mtu huyu. Mungu anatafuta sample. Mungu anatafuta mtu atakayembebesha mzigo. Sema Mungu nibebeshe mimi huu mzigo. Sema Mungu nibebeshe mimi huu mzigo. Sema Mungu nibebeshe mimi huu mzigo.